Ndugu na jirani.
Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali ishatolewa, mali ishatolewa.
Ilikuwa sintofahamu tu, tetesi na udaku zilishibisha taarifa za uvumi na mipasho ikawatawala vichwa vya habari. Wengine wakaenda mbali na ule msemo maarufu wa kiki zao hizo bana. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni kama hawaamini macho yao hivi. Yaani mambo yamebadilika.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Tazama picha hii nogeshi ya dada Christina, jina la kwenye kitambulisho chake cha NIDA hilo, lakini kule kwenye kuperform anatambulika kama Nandy. Unaionaje? Inavutia eh? Na taarifa ya haraka ambayo unaweza kumpelekea mpenda taarifa za undani kabisa ambaye alikuwa haamini kuwa jambo linawezekana kutokea ni hili hapa.
Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali ishatolewa, mali ishatolewa. Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali ishatolewa, mali ishatolewa.
Hakika ni raha iliyoje tetesi zinapobadilika kuwa taarifa kamili. Japo hili sio taarifa kamili ya habari, lakini ni taarifa ambayo inaweza kuwa pendwa hivi sasa hapa nchini kwa wapenzi wengi wa burudani, haswa wale wanaohusudu na kuvutia na kazi nzuri. Mwanamuziki huyu kisheti si tetesi tena, bali ni dhahiri shahiri. Lile tukio lilikuwa linasubiriwa kwa hamu na wengi, la harusi ya msanii Nandy na star mwenzake wa muziki William Lyimo maarufu kama Billnass. Sio kiki tena. Historia inaonyesha wawili hawa walianza mahusiano yao kitambo cha nyuma kidogo, japo sahihi wa tarehe na mwaka waliounganisha hisia zao na kuja na azimio la kuwa mwili mmoja wanajua wenyewe. Mikiki mikiki na shuruba za mahusiano ni ngendembwe ambazo wawili hawa wamezionja sana tu, lakini mwisho wa siku huwezi kufikia 10 kama hujapitia 8 na 9. Nandy na Billnass wanakwenda kuunganisha familia zao na kutengeneza familia moja. Makofi tafadhali. Ili kufanikisha jambo la Nandy na Bill, wametengeneza kamati ya kuhakikisha jambo linafika kwenye shughuli, yaani wananchi ambao wengi wao ni wapenzi wa kazi za Nandy na Billnass. Kamati imekamilika kweli kweli. Ukiniuliza mimi nataka nini kwenye shughuli ya mastaa hawa, nitakujibu kamati ihakikisha maua hayawi mengi sana ukumbini, kwani sisi sio nyuki, ila mivinyo na kuku itawale harusini.
Usiniseme, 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 usiniseme kama napenda kula, usinishangae, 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 usinishangae kama napenda kula, usiniseme, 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 usiniseme kama napenda kula.
Ndio pale tunakuja kwenye furaha, kulewa na marafiki. Ndiyo, raha ya shughuli, kula na kusaza bwana. Kwa nini tusifurahi? Kwa nini tusile, kuimba na kucheza wakati ni jambo la dada na dada anaolewa?
Ndugu na jirani.
Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali ishatolewa, mali ishatolewa. Dada huyo anaolewa,
Si muda wa kupiga soga hapa Kitivoni, lakini macho na masikio ya kila Mtanzania hivi sasa yameelekezwa kwa kamati iliyoundwa kusimamia shughuli hiyo.
Kamati hii ipo chini ya Comrade, wanamuita kaka wa taifa Steve Nyerere. Mwenyewe anakuambia haitakuwa harusi bali ni wedding. Unataka kujua kwa nini sio harusi ni wedding? Karibu Central, Steve Nyerere.
Dada huyo